Kufafanua baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea mitandaoni juu ya taaluma ya udaktari, juu ya gharama zinazotumika katika kutoa matibabu hospitalini na huwa zinakwenda wapi na nani huwa anafaidika. Nchini Tanzania tunazo huduma za afya zinazotolewa katika mambo au katika maeneo makubwa matatu. Jambo la kwanza, wananchi wengi wanakwenda katika vituo vya umma vilivyojengwa, vinavyofadhiliwa na vinavyoendeshwa na serikali. Wako wananchi wengine wanakwenda katika vituo vilivyoanzishwa na watu binafsi vinavyoendesha kwa minajili ya kupata faida. Na wapo watu wengine ambao wanakwenda katika vituo vya kutolea huduma ambavyo vinamilikiwa au vinaendeshwa na mashirika na taasisi za dini. Kwa mfano, kuna zahanati zinazoendeshwa na BAKWATA, kuna vituo vinavyoendeshwa na makanisa kwa maana ya Roman Catholic, kwa maana ya Lutheran, haya madhehebu mengine ya Kikristo. Hao nao wana wajibu wa kutoa huduma kwa wananchi hapa Tanzania. Sasa naomba nijikite kidogo kuangalia wengi wanakwenda wapi. Wengi wanakwenda katika sekta ya umma. Na pale katika sekta ya umma kuna namna ambavyo gharama za kuendesha hiyo sekta ziko. Ada ya kupata ushauri wa daktari ambao wengi wanaita ada ya kumuona daktari. Humuoni daktari, unakwenda kuzungumza naye, umweleze mwili wako unajisikiaje, ugonjwa wako uko katika hali gani, na kisha akupatie ushauri wa vipimo ambavyo ukavifanye, na hiyo ndio taaluma yenyewe. Sasa hizi gharama zinakuwa determined au zinajitokeza kulingana na taasisi. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayo sera ya cost sharing. Kwa hiyo bei tunazoziona kwenye vituo vya kutolea huduma ni bei ya kuchangiana, kwa sababu nchi yetu ya kijamaa tunachangiana huduma. Zile gharama zinazotozwa hazitozwi kwa bei ya soko, zinatozwa kwa bei iliyopunguzwa sana, ili angalau vifaa vile viweze kupata huduma, reagent ziweze kununuliwa na huduma iweze kuendelea. Alafu wananchi wanachangia kidogo kuweza kuzisustain. Wanapolipa ada ya kumuona daktari, huwa ile hela daktari huwa anachukua ama huwa inaenda wapi? Nataka niwahakikishie watu wote wanaonisikiliza hata sasa ni kwamba ndani ya taasisi za umma zote ile ada huwa haiendi kwa daktari hata kidogo. Ile ada ni sehemu ya mapato ya taasisi na hutumika kulipa umeme, hutumika kulipa maji, hutumika kufanya jengo liendelee kuwa linaishi, hutumika kununua reagent, vifaa hizi tunaita vitendanishi vya maabara, hutumika kununua madawa, hutumika kuchangia, kwa sababu katika kila jambo, katika kila hatua niliyoisema, bei zile zimepunguzwa sana. Serikali na watu wengi wanaozungumza masuala ya afya wanatamani vituo hivi viweze kujiendesha, lakini ili vikijiendesha vitatakiwa kutoza gharama kubwa sana ili watu viweze kujiendesha vyenyewe. Sasa serikali na wakati mwingine inaweka hizo subsidy, inaweka bei mwongozo, bei kiongozi katika maeneo kadha wa kadha ili tuweze kufikia malengo. Kwa hiyo pesa hii huwa haingii katika mfuko wa daktari. Watu wanaojaribu kulifananisha hilo hawasemi ukweli na wanahitaji kupuuzwa au tunahitaji kuwapuuza kwa haraka sana, ili wananchi waendelee kupata huduma. Na maelezo ninayoyatoa ni ya kuwathibitishia kwamba sisi hatushiriki, hata pesa inakolipwa kwenyewe ni katika mifuko ya taasisi. Wanapewa risiti na za kitaasisi, wanapewa control number. Katika sekta binafsi wao huamua wanavyoweza, kwa sababu wanapotengeneza mshahara wao huweza kuangalia vyanzo vyao vya mapato ni vipi. Katika sekta ya hii mashirika ya dini yanayoendesha huduma za afya, na wao hupanga bei zao ili waweze kuendelea. Yako mashirika ya afya ya kidini ambayo yanapata usaidizi kutoka serikali, hivyo yanatumia sera za serikali katika kutoa huduma. Ugharimikiaji wa sekta ya afya unatokana na sera, miongozo inayoamuliwa na hawa hawa ambao leo wanajitokeza kusema ya kwamba kwa nini tumlipe. Wao ndio waliweka hizi sera, wao ndio walitunga hizi sera, wao ndio wanakuja sasa kuanza kuisimamia hii sera. Je, walipokuwa wakizitunga walikuwa hawana ushahidi wa kisayansi? Kwa ninawasihi watu wajikite katika mjadala wa kuangalia namna gani tunaweza kugharimikia huduma za afya pasi na mzigo mkubwa kwa mwananchi, lakini si kupunguza kwenye vitu ambavyo vinaendesha hizi hospitali kwa miongozo, kanuni na taratibu zilizowekwa. Hivyo basi ni vizuri watu waweze kuheshimu taaluma za wengine, kwa sababu mpaka zinafikia katika viwango hivi kuna uwekezaji mkubwa ambapo hoja ndogo haiwezi kutumika kuanza kudogosha taaluma zingine na kuzipangia taaluma zingine. Mimi kama rais wa chama cha madaktari ninao wajibu wa kuwaongoza madaktari kulinda taaluma hii kwa wivu mkubwa. Awe mwanasiasa, asiwe mwanasiasa, awe mwananchi wa kawaida, popote pale ambapo ataonyesha hali ya kuidharau, hali ya kuidogosha, hali ya kuipaka matope taaluma, hatutamuacha, tutamweleza kwa uzuri na tutamfafanulia.